Karibu Tuzo Online.
Yaani leo mimi Mungu aniokoteshe mihela niende niseme naitaka Simba, nitachukua mashabiki.
Dossa, wewe ni kijana wa zamani zamani, si ndio? Kuna wimbo fulani hivi zamani tulikuwa tunauimba sana, sijui unaufahamu?
Wimbo gani huo?
Mimi nikimba unaitikia.
Sawa.
Sale sale maua. Eh?
Huo wimbo sio wa zamani, isipokuwa huo wimbo ni wa watoto.
Ni watoto. Si ndo watoto wa zamani, si ndo maana nimesema wewe ni kijana wa zamani.
Ina maana hata mtoto akizaliwa leo huo wimbo lazima afundishwe. Sare sare maua, sijui nini kuchagua.
Asiyejua kuchagua.
Kabila lake Mzigua. Yes, kitu kama hiki. Kitambo lakini. Mbona umekuja na gia hiyo leo?
Nimekukumbusha mbali.
Sawa. Lakini hata ungesema pia wanaume tumeumbwa mateso, pia ingekwenda sawa.
Sale sale maua. Asa hiyo itakuwa ndani.
Sawa, sare sare maua, tuishie hapo, sare sare maua.
Sale sale maua ndicho ambacho kimetokea pale Arusha, jijini Arusha, katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Simba vs TRA
Kama kilichowakuta Yanga ndicho ambacho kimewakuta Simba
na timu ile ile
na timu ile ile.
na mchezaji alozungumzwa yule yule Chobwedo.
Chobwedo. Ulimuona Ally Kamwe kwanza baada ya mechi? Tuanzie kwa Chobwedo tu kabla ya kuzungumza mengine. Ulimuona Ally Kamwe baada ya mechi?
Nilimuona kwenye TV fulani.
TV.
Ameenjoy sana maisha.
Ambapo alikuwa anaimba Chobwe, Chobwe.
Chobwe, Chobwe.
Alafu baadaye akasema injinia tuletee Chobwedo, wananchi wanamtaka.
Na kaletwa.
Na ameletwa. Anatua Yanga kumbe.
Anakuja kuchukua nafasi ya BUBA.
Chobwedo.
Kwa taarifa zangu za intelijensia, anakuja kuchukua nafasi ya BUBA. BUBA ameshindwa kudeliver.
Anawafaa Yanga Chobwedo? Ulivyomuona jana, maana dakika ya pili watu walikuwa wanasema kutakuwa na vita sana na Kibabage. Dakika ya pili tu Chobwedo kamzunguka Kibabage watu wa
Kwa hiyo Chobwedo analetwa Yanga kwa ajili ya Kibabage.
hapo sasa sijajua. Ndio maana mimi nimekuuliza anafaa kwa shughuli ya jana ulivyoiona.
Tuzo, twende moja kwa moja kwenye ule mchezo.
Kwa Chobwedo utaki kuzungumzia.
Achana Chobwedo, tutafika.
Umesema analetwa kuchukua nafasi ya BUBA.
Tutafika kwa Chobwedo. Achana Chobwedo, achana na Ali bin Shaban Kamwe. Tugonge kwenye ule mchezo.
Ulichokiona.
Nilichokiona na nilichokisadifu, Simba ameendelea kutupa mechi bora. Simba ameendelea kutupa mechi nzuri. Simba ameendelea kutusurprise wa Tanzania.
Kwa kupata sare.
Mechi, nimesema mechi. Unajua kuna mechi afu kuna matokeo.
Ukitoa mechi nzuri watu si wanataka matokeo, Dossa?
Sio kweli, sio kweli. Mechi nzuri ni mechi ya kiushindani. Kuna mtu mmoja akaniuliza, haya Yanga tulivyotoa sare ukasema Yanga imeshuka kiwango.
Ndio. Na ulishupalia sana, sio kusema tu.
Na mmoja na ulishupaza shingo. Unajua maana kushupaza shingo? Ila mashabiki.
Sare za Yanga ulishupaza shingo.
Kocha ondoke. Kocha afai.
Na ulisema asipoondoka na hama.
Na mimi naama.
Hizi sare za Simba unasemaje?
Maisha ya mpira ni magumu sana. Lakini anyway, kuna utofauti mkubwa sana kati ya sare za Simba na sare za Yanga. Kuna utofauti mkubwa mno kati ya sare za Simba na sare za Yanga. Sare za Simba ni sare za kimkakati sana.
Kwamba Simba wanakuwa wameitaka hiyo sare.
Yaani nazungumzia sare ngumu. Unajua mkakati unapangwa tofauti na sare za Yanga. Kaangalie sare za Yanga, alafu kaangalie sare za Simba.
Simba sare yake ya kwanza ya mfululizo kapata na Azam. Kaangalia ubora wa Azam. Simba sare yake ya pili kapata sare na TRA, kaangalia ubora wa TRA. Lakini kaangalia sare za Simba brother.
Za Yanga Ah, tuendelee tena zingine.
Za Simba. Twende huko Simba. Za Simba. Kaangalia sare za Simba brother. Ni sare ambazo mechi imeisha, mwamuzi katafsiriwa vibaya sana. Mechi ya Simba na Azam inamalizika, mwamuzi kaingia kwenye kashfa. Almost ya Watanzania karibia wote waliamini Ahmed hakuchezesha haki kwenye ule mchezo. Na watu wa mpira wanaamini Simba alistahili kushinda ile sare vs Azam.
Na sare dhidi ya TRA, watu wamesema TRA wamenyimwa goli.
Sio goli. Sio goli. Sio goli. Nipe sababu za lile kwa goli.
Nimechukua cha wadau walichokisema na TRA wao wakasema kwamba
kaangalie tuzo, nisikilize vizuri. Kaangalie Simba TRA. Utakuja yani utanielewa vizuri.
Sawa.
Mechi imepigwa brother. Ile mechi imetupa kila kitu kasoro magoli. Imetupa ubora number 1. Imetupa matumizi ya nguvu. Lakini imetupa creativity ndani ya uwanja. Sio, umeelewa vizuri? Nenda kachukue sare za Yanga. Kachukue sare ya Yanga vs nani? Mtibwa.
1-1.
Kachukue sare ya Yanga vs nani? TRA. Sare ya TRA ya Yanga dhidi ya Mtibwa, mashabiki wa Yanga wengi wao wanatoka wanalalamika. Si sio kiwango chetu hiki. Na ile sare ndio iliyopelekea kuitishwa kikao cha ghafla cha kamati ya utendaji kutoa tathmini ya mwalimu. Nenda kaangalie sare ya Yanga vs nani? TRA. Tumecheza dakika 90 bila on target yoyote. Mimi ukiniuliza kati ya sare za Yanga na kati ya sare za Simba zipi zilikuwa heavy, mimi nitakwambia sare za Simba. Fact nimekupa.
Kwamba Simba alikutana na kizingiti kweli kweli.
Kigumu. Kigumu. Unaenda kucheza na Azam. Ubora wa Azam unajulikana. Na sare nyingine ya Yanga pia alipata kwa Azam.
Lakini Dossa, Hawa uliwazungumza, Simba kapata sare dhidi ya TRA, kapata sare dhidi ya Azam, dhidi ya Mtibwa pia alipata sare.
yes.
Yanga kapata sare pia dhidi ya wapinzani hao ambao Simba amepata nao sare. Kwa nini kuwe kuna tofauti wakati alikopata sare mnyama na Yanga pia kapata sare?
Yaani utofauti wa Yanga na TRA na Simba TRA. Yanga si tulicheza na TRA dakika 90 bila shuti lolote golini. Ikiwa unacheza bila kupiga shuti lolote golini, tafsiri ya mpira wa miguu maana yake wewe ulikaba, hukushambulia, ulikaa nyuma. Ndio tafsiri. Lakini kwenye tafsiri ya mpira ukiwa umepiga on target 1, 2, 3 mpaka 10, maana yake umeshambulia. Kaangalie sare ya Yanga na ni sare ya Simba vs Azam. Simba kapiga on target ngapi?
Zilikuwepo. Sikumbuki ngapi.
Sare ya Simba vs TRA, Simba kapiga on target ngapi?
Zilikuwepo.
Ah, nenda kwenye sare ya Yanga vs Azam. Nenda kwenye sare ya Yanga vs TRA. Hizi fact brother. Sio ushabiki, sio uchawa huu. Kama watu wanavyosema.
Huu sio ucha?
Sio uchawa kama watu wanavyosema. Hii ni analyze ambayo nimeifanya na nikaja nikagundua kwamba sare za Simba zilikuwa heavy kuliko sare zetu. Na sisi kupitia zile zile sare tuliotoa na Mtibwa ndipo tukaitisha kikao cha kufanya tathmini mwenendo wetu. Maana yake tumeprove kwamba vilabu tuliotoa navyo sare, nikimaanisha TRA haikuwa stahiki, Mtibwa haikuwa stahiki, si ndio? Unacheza na Mtibwa, shoot unapiga moja, goli lilokataliwa. Unacheza na TRA, shoot upige hata moja. Unasemaje sare zilikuwa heavy?
Kwa hiyo mimi kwenye hizi mechi ambazo za sare nimeziangalia, hususan juu ule mdau swali lake alioniuliza. Haya, nenda kaseme sasa. Majibu haya nimempa.
Baada ya kufanya utafiti.
Baada ya kufanya utafiti wangu majibu haya nimempa. Na yeye anapaswa kwenda kujidhihirisha kati ya sare za Simba na sare zetu sisi zipi zilikuwa hivi.
Wakati tunazungumza mara ya mwisho ulisema kwamba Simba akishinda mechi zake zote anakuwa bingwa bila kuangalia matokeo ya mtu mwingine. Sasa hivi mambo yamegeuka.
Alishinda mechi ngapi?
Akishinda yani Mechi zote zilizokuwa zimebakia kabla ya kupata sare ya jana, manake alikuwa na uwezo wa kuwa bingwa bila kuangalia matokeo ya mtu mwingine yoyote yule.
Zote.
Lakini sasa hivi akishinda mechi zake bado kuna Alama mbili.
sio bingwa. Bado sio bingwa. Yaani usifiche maneno, bado sio bingwa.
Mambo yamebadilika.
Na Yanga akishinda mechi zote, Yanga ni bingwa.
Watu wanasema mnyama akapoteza sifa ya bingwa sababu unapopata nafasi ya mtu unayeshindana naye kakuachia gap inatakiwa ulitumie, lakini kwake mambo yanakuwa tofauti.
Mnyama akapoteza nafasi. Tunaheshimu mawazo yao, lakini binafsi mimi siwezi nikaacha kuitoa Simba kwenye resi ya ubingwa.
Bado unawaweka?
Yes. Baada ya Yanga nani anafuatia?
Simba.
Unamtoaje?
Kaachwa alama nyingi. Maana watu
Ngoja, kaachwa alama 8 kwa ngapi? 8 kwa 5. Maana yake kama akishinda mchezo wake atakuwa amepunguza, atakuwa alama ngapi? 5.
Ila sasa hivi 8.
Kwa nini hatumweki Azam?
Azam kaachwa pointi 10.
Kwa nini hatumweki?
Kaachwa pointi 10, yuko mbali sana. Ndio anayefuata baada hapo.
Kwa hiyo Simba akishinda mchezo wake atakuwa kaachwa alama ngapi? 5. Azam 10. Maana yake Simba yupo. Yaani kwenye football huwezi ukamzidi mwenzako alama 3 afu ukasema yule hawezi kuwa bingwa. Labda wewe unihakikishie kwamba wewe unaweza ukashinda mechi zote bila kupoteza. Alafu tuzo, sifa za Yanga na sifa za Simba zinafanana. Kumalizikia kwa mzunguko wa kwanza, Yanga kuwa na tabia za kudondosha pointi, si ndio? Sasa hivi imehamia huku. Je, utanihakikishia vipi kwamba Yanga mpaka namaliza msimu huu
hata dondosha alama? Si wanasema sasa hivi mmejipata?
Tumejipata, lakini sio kwa 100%.
Ndio maana mnasema hata kwenye dabi refa hata awe Ahmed Ally sawa.
Hayo ni maneno ya kiutani wa jadi, lakini tunapokuja kwenye uhalisia wa mpira wa miguu, mechi hiyo inapaswa kuheshimiwa. Kwa sababu unaposema kwamba hata aje Ahmed Ally na kwamba umeidharau, ni kwamba umemdharau mpinzani, kwamba wewe unashinda tukimjia yoyote. Lakini mimi binafsi naujua ubora wa Simba, hususan napokutana naye. Mimi binafsi najua unani thamani ya dabi. Najua ni mechi ngumu. Najua ni mechi ambayo inachezwa nje ya uwanja, inachezwa ndani ya uwanja, si ndio? Kwa hiyo mimi siwezi nikampa Simba moja kwa moja anashinda. Wala siwezi nikampa Yanga moja kwa moja anafanyaje anashinda. Mimi nitaziachia dakika 90 zije kuamua huu mchezo. Si Yanga na mechi dhidi ya Azam. Mechi ya kwanza katupa suluhu, na suluhu ambayo alitupa ilikuwa ni ngumu. Unasemaje unakwenda kumfunga?
Huwezi ukajihakikishia.
Huwezi ukajihakikishia, lakini ni kwa sababu tunazungumzia kwa by interest zetu. Wengine ni influencer, mwingine ni msemaji, ni haki kuzungumza kwenye ile eneo. Lakini unapokuja kwenye swala la kiudau wa mpira, huwezi ukasema Yanga ni bingwa. Brother, kuna mechi karibia 10, unampaje mtu bingwa? Lazima tuwaheshimu wengine. Yanga alipoteza na Mbeya City. Tunasubiri raundi ya pili itakuwaje? Yanga alipoteza dhidi ya nani? Dhidi ya TRA. Tunasubiri raundi ya pili itafanyaje? Itakuwaje? Tusubiri kwanza. Zile mechi ambazo Yanga alistruggle raundi ya kwanza, raundi ya pili Yanga atafanya nini? Akishinda, yes, tunaweza tukapata angalau kufanya tathmini kwamba Yanga ni nini? Ni bingwa. Tutasema yes, hakuna kumzuia kwa sababu hata raundi ya kwanza hawakumzuia. Lakini for now mimi naamini Yanga na nafasi ya kuwa bingwa kwa asilimia zake, na Simba pia na nafasi ya kuwa bingwa kwa asilimia zake. Tusubiri muda utafika.
Moja ya swali ambalo mashabiki pale Arusha walimuuliza Ahmed Ally baada ya mechi, walimwambia shida nini? Mashabiki tunataka furaha, waambie wachezaji hatuna furaha. Unaona Simba kuna shida gani?
Hilo swali la Ahmed Ally.
Mimi nimeligeuza sasa. Mashabiki walimuuliza pale Ahmed Ally. Mimi naligeuza na kuuliza wewe, unaona Simba kuna shida gani?
Hilo swali linapaswa kuulizwa mtu mwenye mahusiano makubwa na Simba. Mfano mwenyekiti wa Simba, mfano msemaji wa Simba, Mfano mchezaji wa Simba, lakini to me utanionea.
Wewe huku nje si unawaona?
Mimi sioni, mimi ndani ya dakika 90 sioni shida.
Wewe huku nje si unawaona?
Kwa sababu moja ya timu ambayo ilitoka chini sasa hivi iko juu ni Simba. Simba hii Tuzo ndio timu ambayo ilikuwa inapoteza mechi 6 mfululizo dhidi ya Yanga, mechi iliyofuata.
Kumbe yale ni mafanikio ile suluhu.
Yes. Lakini pia wakumbushe watazamaji wako wa Tuzo, ile suluhu ilikuwa ni ya kimagumashi, kuna mtu alistahili kushinda zaidi ya ile suluhu. Lakini pia waambie kwenye ile suluhu marefari waliangukia kwenye kamati ya masaa 72. Lakini kwenye ile suluhu pia ilisababisha kikosi chetu kwenda kukifanyia tathmini, na tukakiri sisi wakereketwa wa timu, tukakiri moja ya kiwango bora ambacho Simba amekionyesha basi kwenye mechi yetu.
Kuna swali moja nimekumbuka hapa.
Una maswali mengi sana kama polisi.
Nimelitoa kwa ndugu yako Miraji.
Yes.
Najua wewe ni ndugu yako. Anasema wana Simba wanalalamika, wanahujumiwa. Ni msimu gani ambao wao walipata ubingwa bila kuwa na hujuma kwenye ligi, ukaonekana ni ubingwa safi?
Kila msimu wanalalamika. Sababu mimi nakumbuka hata ule msimu Simba msemaji wao akiwa ni Haji, wanaondoka na TV wanakwenda shirikisho la mpira Tanzania TFF, wanalalamika wanahujumiwa. Simba alikuwa bingwa.
Msimu unaofuata
Simba naona vizuri. Kwa hiyo Simba kulalamika inawezekana ni tabia zake, lakini sio Simba tu, klabu gani ilalamiki? Mimi siamini kwamba Simba anahujumiwa. Mimi siamini
hauamini kama
kama Simba anahujumiwa, siamini.
na matukio yote yanayotokea
Siamini. Mimi nazungumzia tu ni mwalimu kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
refa.
Refa, yes, mwamuzi. Lakini kwa kusema kuhujumiwa, kwa sababu kuhujumiwa ni mkakati unaoanzia nje. Ni mkakati ambayo TFF inajua, bodi ya ligi wanajua, na mwamuzi mwenyewe anachezesha fanyaje? Anajua. Lakini pia na timu pinzani unaenda kucheza nao pia inafanyaje? Huyo ndio hujuma. Hujuma hizi ikapangwa kwa mtu mmoja. Mimi naamini mechi nyingi ama baadhi ya mechi za Simba kuna marefa wameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, na ndio iliyopelekea mpaka leo haya mambo yanaendelea. Baadhi ya mashabiki wa Simba wao wanaona wanafanyaje, wanahujumiwa. Lakini kwenye mpira wa miguu hususan dakika 90, Simba kwangu mimi naona ni timu inacheza vizuri sana.
Kuna mtu mmoja anasema timu ambayo inataka ubingwa inaelekea kwenye mchezo dhidi ya TRA, kiongozi unatoka hadharani unaenda kupambania uraia wa mchezaji wa timu nyingine, ni kama kujipigisha shoti wenyewe.
Brother, swala la Damaro ni swala la kisheria na kikanuni, na mpira wa miguu hauwezi ukaendeshwa bila kuwepo sheria na kanuni. Kwa sasa waulize hawa wanaozungumzia hivyo, je, ni dhambi viongozi wao kupambania sheria na kanuni? Kwani umesahau msimu uliopita sisi tulikuwa na mpaka pale shirikisho tukasema huyu hatumtaki, huyu hatumtaki, huyu hatumtaki. Tulikuwa tunataka ubingwa mezani au tulikuwa tunapambania nini pale?
Mlivyosema masharti yetu huyu huyu huyu.
Silikuwa tunapambania sheria na kanuni? Yes.
Kwa hiyo vitu ni vitu vya kisheria na kanuni
Vipo. Kama mchezaji watu wanaona kuna njia amezikengenyuka, watu lazima wazipambanie. Mimi najua Pamba hana nguvu ya kupambania lile jambo. Kosi hana nguvu ya kupambania lile jambo. Lile jambo limetoka kwa Singida limekwenda kwa Yanga, si ndio? Na mpinzani wa Yanga ni Simba. Sasa kuna hoja Simba kwenda kulipambania? Kuna hoja
ya wao kutokwenda kulipambania.
kwenda kulipambania? Kuna hoja? Hakuna. Ni jambo sahihi na wanapaswa kufanya. Sababu mpira wetu huu mimi naamini kwa asilimia kubwa Yanga na Simba wamechagiza kwa kiasi fulani sheria na kanuni zibadilike za mpira wa miguu. Yanga na Simba ndio wamepelekea kanuni imewekwa kwamba timu itakayoshikwa kwa imani za kishirikina inyang'anywe pointi. Haya, niambie, Yanga aje kushikwa kwenye shutuma hizi? Simba aje kushikwa kwenye shutuma hizi?
Wote wameshawahi kushikwa. Kwa hiyo mmoja atakapopushi ajenda yake ikikliki, jambo lile linafanikiwa. Yanga si alipushi ajenda kwamba Kidao hatumtaki, Mgutu hatumtaki, ilifanikiwa kufanikiwa
Na Kasongo.
Na Kasongo, si ndio? Si wote waliondoka na wakasema tuchezi mpaka waondoke, si walifanikiwa? Basi na ili tuwache, wakifanikiwa tutawapongeza, lakini mashabiki wa Simba wasiwatoe viongozi wao thamani kwa kusema wameacha kuipambania timu wanakwenda kupambania uraia.
Shindwa mtawasema.
Kwangu mimi sio sawa. Wameenda hawakwenda kupambania uraia, wala wamekwenda kupambania kanuni na sheria za mpira wetu. Wakishinda nani wa kupongezwa?
Atapongezwa, bwana, mlifanya jambo jema kumbe.
Watanufaika, watanufaika.
Watanufaika.
Kwa nani?
Kwa Damaro.
Kwa Simba wenyewe. Lakini pia mpira wa Tanzania utakuwa umeshinda kwenye haki. Cha msingi vyo mashabiki wa Simba nilitamani tu kuwa mshauri wao, walihitajika kwa kitu kimoja. Wapo kwenye kipindi kigumu, lazima waungane. Yale makundi makundi hivi hivi achana nayo.
Hapo unazungumza kama mshauri Dossa. Unawashauri unawashauri mashabiki wa Simba.
kama mdau, Wakae tu pamoja, waone ni namna gani watapambania timu na timu itafikia malengo.
Lakini vinginevyo manake wanatoka kwenye
Watapotea tuzo. Tuzo. Wakati navuka kwenye pantoni kuna mtu akaniuliza, kuna tofauti gani kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga? Kuna tofauti gani kati ya viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga? Nikamwambia ipo kubwa sana. Labda wewe ili ulijui, lakini ipo kubwa.
Tofauti ya nini? Kushangilia au kufanya
Kuisupport timu. Yaani muunganiko wa viongozi na mashabiki. Hapa Yes, mahusiano.
Mahusiano yao
Nikamwambia Yanga wamefaulu kwenye ile eneo. Yaani Yanga ni rahisi sana mtu wa chini kabisa kuwa na namba ya kiongozi wake wa juu. Kwa Simba sijui. Lakini siamini kama wanawasiliana. Yaani wananchi wanapotaka kutengeneza ajenda, watu wao wa kwanza ni mashabiki. Kila shabiki anaitwa njoo, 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 njoo. Tuondoka na hii.
Kwa pamoja.
Mfano mzuri lile sakata la tuchezi tuzo. Lile sakata alikufika bure mikoani. Lile sakata limefika mikoani kwa organization kubwa iliyopo kati ya viongozi na nani na wanachama. Kwa ukikaa Mwanza kule mashabiki wanakuambia sisi hatuchezi dabi. Humu kule Musoma rafiki zangu wanakuambia sisi hatuchezi. Mimi mpaka rafiki zangu wako kwenye kambi za jeshi. Wana wanapigia simu ambia hapa ajenda ni moja tu, hatuchezi. Jeshini hiyo ngoma.
Wananchi wa moja sana wananchi.
Sana.
Hicho ndo wanachotakiwa wabadilike Simba.
Hilo Simba wanatakiwa wabadilike. Lazima viongozi wao wawashike mashabiki. Wajue kuna shabiki anaitwa GB mfano, lakini wajue kuna shabiki anaitwa sijui Laxi, maana hawaelewani hao. Weka kitu kimoja. Lakini ukija kwenye viongozi wa Simba kuna baadhi ya mambo ya kishamba wanafanya. Eti kiongozi anatoa amri shabiki asiingie uwanjani. Kwa maoni tu. Mambo hayo ungefanya kina nani viongozi wangu akasema wewe Dossa, kwa namna unavyotugusa hakuna kuingia uwanjani.
Lakini wanajua una uhuru wa kutoa maoni.
Wanajua nina uhuru. Yupo baadhi ya shabiki mmoja wa Simba alikatazwa mpaka kuingia uwanjani na viongozi wake. Sasa ukifanya vile unawatenganisha. Lazima kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa klabu akatengeneze organization kati ya viongozi na mashabiki wake. Yani leo Simba yoyote atake, yani leo mi Mungu aniokoteshe mihela niende niseme naitaka Simba, nitachukua mashabiki leo hii.
Ukipata miela hapo kusema unaitaka Simba?
Mashabiki nawapata.
Kwa kusema kweli tajiri huyo.
Na hakuna mwana Simba kama wakati nyuma kwa wanaona wanavaa jezi za Yanga.
Kwa sababu ya
wanaangalia palipokuwa na mchele. Wale wale walomsupport Dr. Mo, nani Mohamed Mo, ndio hao walomsupport nani Mzabuni, ndio hawa. Kwa fikira wamegawanyika, ndio wale wale. Wale wale walomtukana Mangungu ndio wale wale leo wanaomsifia Mangungu. Sasa je, mimi nikipata mihela nikaenda pale, na nimemwambia rafiki yangu mmoja anaitwa Dennis Doto, kama kuna namna mimi naweza nikapata huo mzigo mimi nije nikaizamini.
Wala Dossa anataka kuinunua Simba. Mimi nawaachia nyinyi muone kweli, na amesema akishaanza kuinunua akiwa na hela zake wana Simba watamsupport. Huyu ndo mwana Simba, hakuna kama huyu, si ndio ulivyosema?
Ndio hivyo hivyo. Kuna watu waliamini Azim Dewji ndo Simba pekee kipindi kile, kwa sababu alikuwa anatoa mtee. Sasa hivi watu wanaamini kwamba Mzabuni anastahili kupewa hivyo anavyotaka yeye mwenyewe,
sababu ya
mtee. Kwa hiyo hata wewe wajomba life ukipata mzigo ukienda pale utapata tu machawa. Ila nakushauri ukizipata ukienda pale, kabla ya kutoa mtee wachukue wote wale wafanye kitu hiki ili waipambanie timu, vinginevyo timu itaanguka hivi.
Bwana, mimi nawaachia nyinyi kazi kwenu, mnasikiliza ushauri wa Dossa au mnaachana nao? Lakini pia tumuombee apate hela, tuone kweli wana Simba watasema huyu ni mwana Simba kuliko wao, au mambo yatakuwa tofauti.
Ukiwa na hela rafiki yangu Rais wa Manzese Madi aliimba nyimbo moja na Tunda, nyimbo inaitwa Pesa. Alisema ukiwa na pesa, ukianzisha dini na ukisema we ni Mungu, watu watakuamini.
Pesa ndio maana tunakuzululia pesa.